Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa. Shughuli zinazoendelea hapa ujenzi wa mradi mkubwa wa mabwawa ya samaki utakaogharimu kiasi cha shilingi milioni 170 ambao unatarajia kuwekewa jiwe la msingi na mbio za Mwenge wa Uhuru Septemba 12, 2021. Benjamin Fred Mwandete, mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Rahabu Logistics Limited, anaelezea dhamira ya uwekezaji huu na manufaa yake katika kukuza uchumi.
Naomba niwashukuru kwa nyinyi waandishi wa habari kufika eneo la uwekezaji wa hapa Rahabu Farm. Nimshukuru sana Rais wetu wa awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, kwa kutupa fursa ya wawekezaji wadogo kuweza kufanya vitu kama hivi vinavyoweza kusaidia vijana kujifunza namna ya kuishi kwa kutumia miradi midogo midogo ya ufugaji. Pia naomba niwape rai vijana waweze kufika hapa kujifunza namna ya uwekezaji wa samaki, ambao tutakuwa na shamba darasa hivi karibuni na tutakuwa na mpango wa utotoleshaji wa vifaranga, kwa hiyo wasipate shida, tunawakaribisha sana. Mradi huu ambao tumepata bahati ya kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za kitaifa maalum hapo Jumapili tarehe 12. Hivyo tunaishukuru serikali kwa kuweza kutufikiria kwamba na sisi tunaweza. Mradi huu umeleta pia fursa kwa vijana kupata kipato. Kwa mfano, katika ujenzi huu tumeweza kupata vijana wengi zaidi ya 50 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu ambao toka tumeanza, kuna ni vijana wanaotuzunguka eneo hili wamepata kipato katika shughuli za ujenzi, uchimbaji wa mabwawa, na wengine wapo kwa ajili ya kulinda samaki na kuweza kuwatunza, tunawafundisha. Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo sana kwa hapa kijijini. Hiki ni kijiji ambacho mimi nimezaliwa, nimesoma hapa, kwa nikaona ni jambo jema nirudi kijijini kuweza kuwawezesha vijana kujifunza na kupata ajira. Mradi huu lengo langu kubwa kabisa ni kuweza kuwawezesha wananchi wa wilaya ya Rungwe na eneo hili kuja kupata kitoweo hapa, kwa sababu tunajenga pale restaurant kama unavyoiona, itakuwa na chakula mbalimbali, lakini kivutio kikubwa kitakuwa ni samaki. Kitoweo chao kitakuwa ni samaki ambao watakuwa ni fresh kutoka kwenye mabwawa, sio wale ambao wako kwenye friji, hapana. Unamuona kabisa hapa anavuliwa, anatengenezwa, ndo faida watakuwa kwa maipata hapa kupata kitu. Kwa kupitia uwekezaji huu tulipata mkopo kutoka Azania Bank ambao umetuwezesha kuendesha kama milioni 170 mpaka utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa sababu tulikuwa tunavuna mara mbili kwa mwaka, tunaamini hizo hela zitarudi na sisi wenyewe tutafaidika na mkopo huo.
Mbali na kuwekeza nyinyi kama hoteli ya samaki hapa, labda kuna malengo ya baadaye, labda kusafirisha samaki nje, ndani?
Ya, tutaanza na hilo kwa kuweza kusafiri, lakini hasa lengo letu kubwa ni kuweza kupaki. Tukiweza kupata mashine ambazo zitaweza kutengeneza minofu ya samaki tukaipaki vizuri, tukaweza kuexport, hasa ndio malengo yapo baadaye.
Na hawa ni sehemu tu ya vijana wengi wa maeneo haya ambao wamenufaika kwa uwepo wa mradi huu.
Kwa jina naitwa Anosisi Mtine Getete, mimi ni fundi. Sisi tunafanya kazi hapa na wenzetu, tunajiandaa vizuri kupokea mwenge na tumefurahia sana. Ndio maana maagizo yote tuliyopewa na viongozi tumeshatekeleza. Leo tupo kwenye hatua ya mwisho kabisa. Kazi zote leo zinaisha, kesho itakuwa ni kazi ya usafi tu wa mazingira. Tumefurahi sana ujio wa mwenge.
Alex Emmanuel Godwin Kasunga.
ni fundi na pia ni mkazi wa hapa kwa Arabu. Tumefurahi sana kwa kupokea mwenge. Tupo tunafanya kazi kutoka asubuhi hadi jioni na kesha hapa hadi asubuhi, tunaendelea na kazi, ujenzi unaendelea. Lakini tunamshukuru Mungu, tupo hatua za mwisho.
Jankeni Mbembela, kwa ujio wa Mwenge nashukuru. Tunamshukuru kwanza kaka yetu Benjamini kwa kutupa ajira Kikota, kata ya Kiwira. Kwa ujio wa Mwenge tumepata ajira. Kuna kazi nyingi nyingi tunazifanya, tunabeba mawe, tunamwagilia, tumepata ajira ya kupika, kubeba tofali.
Nitaka tumpe pongezi.
Tunapenda sana kumshukuru kaka yetu Benja.
Kwa upande wao, wasimamizi wa mradi huu Bwana Samaki Paul Msule na msimamizi wa mradi Stanley Mwandete wanaelezea namna ambavyo ujenzi wa mradi huu wa mabwawa ya samaki ya Rahabu Fish Farm unavyotekelezwa.
Leo tuna furaha sana kwa sababu kile kitu tulichokiahidi katika maandalizi ya kupokea mwenge tupo katika mafanikio makubwa sana, zaidi ya 98% au nikisema 100 kabisa zimeweza zimetimia. Kama unavyoona hapa tumeweza kufanya vitu vikubwa sana ambavyo kiongozi wa mkaguzi wa mwenge aliahidi tuvifanye, tumevifanya. Kama unavyoona fence imeshakamilika kabisa. Tumeweka geti kwa ajili ya security, pia tumetengeneza barabara nzuri kabisa. Isitoshe tu hapo pia tumeweka taa kama security, watu wanakuwa wana access nzuri hata usiku. Mwenge tupo tunaweza tukaupokea vizuri kabisa. Kwa hiyo mnaweza nikasema kwamba tumeweza na tumefanikiwa. Kamati ya maandalizi pia ninaweza kuipongeza, imefanya kazi nzuri. Tuna nyumba ipo katika hatua za mwisho inatimia. Katika mifumo ya maji kila kitu kiko sawa, maandalizi yote yapo sawa.
Kwa jina naitwa Stanley Fredi Mwandete, ni msimamizi wa mradi. Kwa hatua kwa maandalizi kwa ajili ya kupokea mwenge kesho kutwa, tumejitahidi kutengeneza mazingira na hii leo kwa leo, kesho kwa siku ya leo tunamalizia masuala ya usafi siku ya mwisho kwa leo, lakini tunaamini kwamba tumejitahidi kupokea yale maagizo ambayo alitupa viongozi. Tunaamini mpaka tulipofikia sasa tupo tayari kupokea mwenge. Tuna mabwawa 21 na tumepandikiza vifaranga 24,000 na kila bwawa lina tofauti tofauti ukubwa. Kwa lakini kwa mradi wote ukijumlisha yote kwa mabwawa 21 kwa vifaranga vyote jumla tuna vifaranga, tuna samaki 24,000 ambazo zipo ndani ya mradi. Kwa tunaamini kwamba na mradi wetu na miezi mitatu kutoka tumeweka vifaranga. Tunatarajia kwamba ikifika mwezi wa 12 tutakuwa tumeshaingia kwenye mavuno ya mradi. Kwa tunaamini kwamba tunauendelea vizuri na maendeleo yako vizuri na mazingira kwa ajili ya kupokea mwenge, na si wenyewe tumefurahi kwa ujio wa mwenge.
Na huu ndio mtazamo wa kiuwekezaji na ukuzaji wa kiuchumi kama unavyotazamwa na wadau hawa.
Kwa jina naitwa Jacqueline Boazi, ni meneja Tulia Trust. Leo tuko hapa Rungwe kwenye mabwawa ya samaki kwa ndugu yetu Benjamin ambayo yamepata fursa kuja kuzinduliwa siku ya Mwenge utakapofika huku Rungwe siku ya Jumapili. Kiukweli kama taasisi, sisi kwanza ni wadau wakubwa sana wa samaki hawa au pia ni wadau wakubwa sana wa muhusika wa haya mabwawa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuko karibu naye sana, ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja. Kweli tumefurahishwa, mabwawa ni mazuri, yamefugwa kisasa, vitu vinaenda vizuri, na sisi kama taasisi tunawezesha wananchi wengi sana. Kwa hiyo naweza kuambia tu kwamba hii pia ni fursa. Mbeya au Rungwe kuwa na mabwawa kama haya yanaweza kubeba samaki wengi na wazuri wa kisasa ambao yani wanafugwa vizuri kisasa kabisa, mtu unaweza kutumia kwa biashara, kwa kutumia nyumbani. Kwa mimi nawatake tu watu ambao tunawawezesha sisi kwenye ofisi yetu uweze kufika wakati mwingine unaweza kupata samaki hapa wakatuleta hata Mbeya na sehemu zingine kwenda kuuza, kuliko tukaanza kusubiri samaki kutoka Ziwa Victoria na sehemu zinginezo. Lakini Rungwe sasa hivi tumepata samaki ambao tutakuwa na samaki wengi wa kutosha na hata kuweza kuuza sehemu jirani pia. Kwa niwakaribisha watu wengi siku ya Jumapili kuja maeneo haya au kuja eneo hili kuja kushuhudia uzinduzi unavyofanyika. Mimi pia nitakuwepo kwa sababu ni kwa kaka yangu, kwa lazima nije nimuunge mkono. Na Tulia Trust kwa ujumla tutakuwepo.
Rungwe ni mahali ambapo panavutia kwa kila kitu, panatosha kwa shughuli za uwekezaji. Kuna mashamba, kuna ardhi ya kutosha, kuna maji ya kutosha. Hata sasa kuna ukitaka kufuga mabwawa ukaweka ufugaji wa samaki, ukaweka ufugaji wa nyuki, Ni sehemu ambayo kwa kweli inakubalika kwa kila eneo. Ardhi yenyewe ukiiona hapa ni green. Kwa hiyo kwa kweli hata ukiona katika ukitaka kulima mazao ya aina yoyote ile yanakubalika. Iwe ni migomba, iwe ni mahindi, iwe ni maharage, tuna michai na kila kitu. Kwa hiyo nawaomba sana wananchi mbalimbali popote pale Tanzania hii, njooni mje muwekeze kwenye wilaya yetu ya Rungwe. Sisi tumejiandaa vya kutosha sana kuhusu mapokezi ya mwenge. Tumeshatengeneza hapa mazingira yanakubalika. Mabwawa yetu tunayo mabwawa kama 22, tuna samaki tumepanda, tunayo maeneo mbalimbali ambayo saizi yako katika maandalizi mazuri. Tutakuwa na sehemu ya kupata vinywaji na sehemu ya hoteli kwa hapo baadaye tukishakamilisha. Kwa hiyo kwa kweli tumejipanga vizuri sana. Nadhani ndani baada ya miezi 5-6 kutakuwa na mazingira mazuri, na sehemu zingine hizo tutapanda kabisa bustani kubwa kabisa ya kuweza kuvutia eneo hili ambalo tume earmark kwamba tunataka kuweka mabwawa yetu ya samaki. Na tungependa wananchi wengi wafike huku kujifunza ili iwe ni shule kwa maeneo mengine katika nchi yetu.
Asante. Kwa jina naitwa Joshua Edward na ni mzaliwa wa Rungwe. Kwanza niwapende kukaribisha Watanzania wote wilayani Rungwe. Kama tunavyoona leo tumetembelea mradi wa samaki ambao uko hapa wilayani Rungwe. Huu ni mradi ambao ni fursa kwa vijana kwa sababu utawasaidia vijana kupata ajira, kuweza kujikimu kimaisha. Lakini pia Rungwe ni sehemu ambayo ina fursa nyingi kama unavyoona mandhari yake jinsi ilivyo. Pia kwa kilimo, kuna kilimo cha aina tofauti tofauti, tuna ndizi, mahindi, japo mahindi si sana, lakini haswa ndizi, kuna maparachichi. Hivyo hii ni fursa. Kwa tunawakaribisha pia wadau wengine ambao wapo nje ya wilaya ya Rungwe, wakaribie sana Rungwe kuja kuwekeza. Kwa sababu Rungwe kuna fursa nyingi sana ambazo zipo. Kwa hiyo niwakaribishe sana wilayani Rungwe, lakini pia nimpongeze mwenye mradi huu wa samaki ambaye amefanya mradi mkubwa na uwekezaji mkubwa sana. Isiishie hapo, sisi pia tuna wajibu wa kuulinda na kutunza kwa sababu unasaidia kuweza kuajiri vijana wetu, watoto wetu, ndugu zetu, wajomba zetu.
Naye diwani wa kata ya Kiwira Michael Simon anasema kuwa mradi huu ni moja kati ya miradi mikubwa itakayozinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru 2021 wilayani Rungwe, ambao utachangia kuongeza ajira za wakazi wa kata hiyo.
Kwa majina naitwa Michael Simon Mumwimbe, diwani wa kata ya Kiwira. Kama mnavyoona tupo kwenye maandalizi ya kupokea Mwenge wa Uhuru kwenye kata yetu ya Kiwira. Hii ni sehemu mojawapo ambayo tutakwenda kuzindua shughuli za kimaendeleo kwenye hii kata. Na hii shughuli sio ya kiserikali, ni ya wawekezaji, watu tu binafsi ameweza kufanya shughuli kubwa namna hii. Na nafikiri ratiba kwa bahati nzuri itaanzia kwenye hili eneo. Kwa ratiba tulionao nafikiri saa 1 kamili tutakuwa hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mabwawa ya samaki, lakini pamoja na uwekezaji mwingine mkubwa ambao utaendelea baada ya Mwenge kuzindua. Nichukue fursa hii kuwakaribisha sana watu mbalimbali ndani ya kata na nje ya kata ya Kiwira, kuwakaribisha kwenye kata hii, kuhakikisha kwamba wanafika angalau na wenyewe waone kitu gani ambacho kinapatikana kwenye kata yetu. Kata yetu ina fursa nyingi sana za kiuwekezaji. Kama unavyoona, hii ni sehemu ndogo sana ambayo mwekezaji ameona kwa jicho la mbali kwamba anaweza akaweka samaki hapa watu tukala kwa ujumla. Lakini pia kuna fursa nyingi, kuna fursa za kilimo, kuna fursa za uwekezaji, za mifugo, biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo kata Kiwira kwa ujumla imechangamka, ina watu wengi, lakini pia kuna uwekezaji wa afya, elimu. Tunawakaribisha watu wote kwa sababu wakija kuwekeza namna hiyo wanasaidia wananchi wetu pia, lakini pia na wao wanaweza kupata kipato kupitia wananchi wa kata yetu ya Kiwira. Kata ni kubwa sana, takriban watu 35,000. Kwa hiyo ni kata kubwa, inahitaji watu wengi waje kuwekeza. Nitumie fursa hii kuwakaribisha watu wote kwenye shughuli za Mwenge kwenye kata ya Kiwira. Kwenye hii kata tuna mradi mmoja tu ambao ni huu ambao tunakwenda kuzindua, lakini tutakuwa na ujumbe pia wa Mwenge. Kwa hiyo Mwenge utasimama Kiwira pale mjini ambao maarufu kwa kijiji cha Mpandapanda. Utasimama kwa ujumbe wake, ujumbe wa kitaifa utasomwa pale. Nafikiri baada ya pale ndio tutakuja hapa.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kikota, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya, kwenye maandalizi ya mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa niaba ya mwenzangu Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.